Jamii imeshauriwa kujikita katika kufuata elimu ya udhalilishaji pindi zinapotolewa katika shehia zao kwa lengo la kupata mwamko wa kwenda kuripoti vitendo hivyo wakati vinapojitokeza bila ya kuwa na muhali. Fatma Haji ametuandalia taarifa hiyo.
Ushauri huo umetolewa na mkurugenzi wa Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA, Bi Jamila Mahmud Juma, ikiwa ni mwendelezo kwa kutoa mafunzo ya udhalilishaji kwa wanasheria pamoja na wanaharakati. Hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Umoja wa Watu Wenye Ulemavu Zanzibar UWZ Kikwajuni mjini Unguja. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi huyo, afisa mfuatiliaji kutoka ZAFELA Rajab Hamadi Abdullah amesema mafunzo hayo ya udhalilishaji yameandaliwa kwa lengo la kuongezea ujuzi wa wanasheria mbalimbali na wanaharakati pamoja na waandishi wa habari ili kuweza kuwafikishia elimu wanajamii katika shehia zao zilizowazunguka.
Katika kuhakikisha kwamba waliofanyiwa udhalilishaji wa kingono wanaweza kufikia hatua ya kuweza kutoa ushahidi wa yale matukio ya kingono ambayo yamefanyika katika jamii. Kwa hivyo wanasheria wameweza kuogelea sana katika elimu yao ya kisheria kuweza kuangalia zile act na kanuni ambazo zipo ambazo zinazozungumzia kuhusu jinsi gani ya waliofanyia vitendo vya udhalilishaji kuweza kufikia kutoa ushahidi wa matendo hayo.
Naye mshiriki wa mafunzo hayo Najma Amer akaelezea namna alivyokabiliana na kesi ya udhalilishaji katika jamii iliyomzunguka.
Sasa kumbe lile tukio pale alikuwepo baradhuli mmoja akaliona na likamgusa kwamba yeye ndo chanzo cha kufanyika mambo yale. Na chanzo cha kufanyika mambo yale alifanyiwa na sheha wa pale. Kwa sababu unapokimbia mtoto sehemu salama, tuseme si unapelekwa kwa sheha, lakini sheha kumbe ndo kapelekewa chakula.
Hafsa Omar pamoja na Faida Nasor ni wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wamepatiwa mafunzo hayo. Wameahidi kuwafikishia wanafunzi wenzao pamoja na wanajamii kwa ujumla ili kutokomeza vitendo vya udhalilishaji nchini.
Siku ya leo nilipata nafasi ya kushiriki katika mafunzo yaliyoandaliwa na Chama cha Wanawake Zanzibar ZAFELA. Nimejifunza kuhusiana na mafunzo ya udhalilishaji wa kingono, jinsi ya kuepuka na kufuata taratibu zote ili kuwa ni kama mwanamke sahihi. Hivyo basi mafunzo haya nikitoka hapa tu nitaenda kuyapeleka kwenye jamii yangu pamoja na taasisi ambayo niliyopo na taasisi nyingine tofauti tofauti. Na nawashauri wadada wenzangu wakisikia kuna mafunzo waje wajifunze, kwani nimejifunza mengi.
Elimu niliyoipata hapa kuhusu udhalilishaji, na elimu hii pia nitawapa na wengine ili na wao wajifunze kupitia huu udhalilishaji, kwa sababu katika hii nchi yetu tatizo hili la udhalilishaji limekuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo nitashauri na wengine elimu niliyopata hapa ili na wao wajifunze.
Mafunzo hayo ya siku 3 ya udhalilishaji yameandaliwa na Jumuiya ya Wanasheria Zanzibar ZAFELA ili kupata kuwaongezea uelewa wanasheria pamoja na wanaharakati katika kuhakikisha kesi hizo zinafikishwa mahala husika kwa mujibu wa sheria. Fatma Haji, Island TV.
Nikushukuru sana Fatma Haji kwa taarifa yako hiyo. Vitendo vya udhalilishaji vimekuwa gumzo sasa siku hadi siku, na mifano tumekuwa tukiiona sasa imekuwa zile sehemu ambazo sisi wananchi tunahisi ni salama kukimbilia, kumbe baadhi ya watu wanaojitoa fahamu wamekuwa wao wanazitumilia vibaya. Maana
Kimsingi ni kwamba yamekuwa yanasikitisha na namna ambavyo yanavyotokea, kwa sababu udhalilishaji upo katika nyanja pana, lakini je, udhalilishaji upi ambao unatokea? Sasa unakuta kwamba mtoto anadhalilishwa, mtoto wa miaka 3 wa miezi anadhalilishwa na baba wa miaka 30, 40, 50.
wa miezi kwenda juu.
Ni vitu ambavyo wakati mwingine naweza kusema ni laana, lakini katika hili tuseme nani ambaye anaweza kulaumiwa au nani ambaye anaweza kunyoshewa vidole, kwa sababu kama jamii sasa imeondosha muhali na kesi hizi zinaripotiwa katika vituo vya polisi.
Sawa sawa.
Lakini nadhani ili kupatikana mwarobaini wa hili ni kutimizwa kwa lile azma na lengo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi alilolisema katika kongamano la udhalilishaji uliofanyika pale ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil kwamba ni vyema sasa kuwepo kwa timu maalum ambayo hii timu itakuwa inasimamia hizi kesi za udhalilishaji, ama kikosi maalum ambacho kitakuwa kinasimamia kesi hizi za udhalilishaji ili Kuondosha ule urasimu wa njoo kesho, njoo kesho, ushahidi upelelezi unaendelea, ushahidi umepotea, lakini pia kufanya hizi kesi kwamba kutolewa hukumu kwa haraka zaidi endapo pale mtu anapoweza kubainika. Kwa sababu sasa hivi kuna sheria hii ya sheria ya hukumu ya miaka 30 jela, lakini pia unyimwaji wa dhamana haupo, lakini bado tunaweza kusema kwamba matukio haya bado yanaendelea kutokea.
Au
Sasa tuangalie kwa namna gani sasa na wadau hawa wa matukio ya udhalilishaji wanaweza kusaidia sasa kuona kwa namna gani tunaweza kudhibiti matukio haya. Lakini jambo jingine ni kwamba namna bora ya kuweza kuwalinda na kufuatilia nyenendo za watoto, hasa kama zamani ilikuwa ukimpeleka mtoto shule, ukimpeleka mtoto madrasa, maana yake sasa umekuwa una uhakika kwamba mwanao yupo sehemu salama na mazingira salama. Lakini sasa hivi hali imebadilika. Yawezekana huko ambapo unapompeleka ndipo ambapo matukio yanatolewa kuripotiwa. Sasa
unajua, subiri nikwambie, waathirika wakuu huwa ni sisi wanawake, kwa sababu unakuta sisi ndo ambayo tunasema ndo tuliozaa.
ndio.
Hata kama baba atakuwa ni yumo, lakini sisi ndo tumezaa. Lakini kikubwa ambacho tunakiangalia hapa kwamba sisi ndo ni waathirika wa kuhakikisha kwamba yale matukio yote ambayo yanafanywa, tunazungumzia moja kwa moja yanafanywa na watoto wa kiume au yanafanywa na akina baba.
Ndio. Ndio.
Na wakina baba hawa huwa hawachagui. Juzi nimesikia katika chombo kimoja cha habari kinazungumza kwamba kaka wa miaka 20 amemlawiti mtoto wa miezi. Umeona hali ilivyokuwa inasikitisha. Kwa hiyo yule anayeathirika pale kwanza ni mwanamke. Kwa hiyo ipo haja ya kuhakikisha swala hili kulipa kipaumbele, hususan kwa sisi wanawake kuweza kujitoa kwa hali na mali, kuweza kuripoti na kuondoa ule muhali wa lile swala zima lililokuwepo pale. Hapo ndipo tutapata jamii
Kwa hiyo kimsingi ninachotaka kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatokomeza. Kwa upande wa jamii, ihakikisha kwa namna bora kwanza inaweka ulinzi na udhibiti, lakini pia kufuatilia nyenendo za watoto, lakini pia kwa upande wa serikali kuhakikisha kwamba inasimamia miongozo sheria kupitia vyombo vyake ikiwemo mahakama, ikiwemo DPP, ikiwemo jeshi la polisi, kuhakikisha kwamba kesi hizi zinapofika mezani basi ziharakishwe katika kufuatilia, lakini pia katika kufikishwa katika vyombo vya sheria ikiwemo mahakama na kutolewa hukumu, ili pale ambapo inapotolewa hukumu na ikaonekana kwamba leo amehukumiwa huyu, kesho amehukumiwa huyu, kesho, tayari inakuwa ni tishio kwa wale wanaofanya matukio kama haya. Hii itasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kupunguza. Lakini ikiwa leo mtu anafanya kapandishwa mahakamani siku moja, siku ya pili ambao hakuwa na hatia, unamkuta mtaani hakuwa na hatia, lakini kesho na kesho kutwa mtu huyo huyo anafikishwa polisi kwa kesi tuhuma hizo hizo za udhalilishaji, amembaka amembaka.
unamkuta mtaani,
Kwa hiyo kwa namna hii nadhani tutakuwa hatumalizi hili tatizo, na kukithiri kwake kunaathiri pia ukuaji wa nchi, kwa sababu wanaoharibiwa ni vijana, wanaoharibiwa ni watoto ambao leo wanatengenezwa kwa ajili ya kuja taifa la kesho.
taifa la kesho. Kwa hiyo lile taifa sisi tunaliharibu,
Tunaliharibu. Kwa maana hiyo, baada ya kuondoka kizazi hichi na hichi, maana yake taifa linalofuata ni taifa ambalo tayari lishaharibika, limekosa.
limekosa
Kwa sababu unapomdhalilisha mtu, maana yake unamharibia pia future yake, unamharibia pia kisaikolojia. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni lazima nguvu ielekeze katika, lakini pia dhidi ya madawa ya kulevya, na isiwe tu ni kwa maneno watu tunasema semina kutwa. Kuna mwanamke mmoja amesema, nafikiri mwanaharakati yule Bi Amina alisema mtaishia ikiwa hatuko nia ya kweli ya kuweza kudhibiti matukio haya, maana yake itaishia kufanya semina, kuwapa pesa na 30,000 wakaondoka wakapiga domo na vitu kama hivyo, kutoa zile reference, kama yule ametoa ushahidi kwamba sijui mwanaye amebakwa na share, amefanywa udhalilishaji na share.
inatisha.
Kwa hiyo ni mtihani. Kwa hiyo ni lazima tuelekeze nguvu zaidi katika kuhakikisha kwamba tunapiga vita kweli kweli vitendo hivi vya udhalilishaji.
Lakini pia tu jamani, mimi labda ni kama mama niweze kutoa ombi au niombe tu kuhakikisha kwamba jamani tuweze kusema na roho zetu.
Vijana wahakikishe kwamba mtu anajisikia sasa umri wa kutaka kuoa umefika, basi akaoe. Asitake kutudhalilishia watoto, kwa sababu watoto ni taifa la kesho. Unapomdhalilisha leo, kesho umemweka kundi gani? Je, adhalilishe na yeye wengine? Kwa hiyo tutakuwa sisi tupo katika vitendo vya udhalilishaji, vitu hivi vitakuwa hatuwezi kuendelea mbele na hatuwezi kupata taifa imara ama viongozi imara. Hali ya kuwa yeye atakapokuwa kiongozi baadaye atawezaje kulikemea swala la udhalilishaji wakati tayari yeye mwenyewe kashafanyiwa? Kwa hiyo akilisikia tu lile swala la udhalilishaji, inabidi kiongozi yule yule aweze kulala, aweze kuinama, unamkoseshea mambo mengi. Kwa hiyo ipo haja kwa vijana hata wazee, kwa sababu kama tulivyosikia hapo ripoti hapo awali sheha kwamba ameweza kulifanya swala lile kuweza kuwatia madoa, amesema na masheha wengine. Kwa hiyo imekuwa sasa mpaka sasa vile vyombo vyenyewe husika ambayo tunasema hii ni serikali, serikali zetu za mitaa, tumekuwa sasa hatuwezi kuaminiana. Hatuwezi kuaminiana kwa sababu gani? Kuto kusema tu na nafsi yako, ile roho kuipelekesha ambavyo vile unavyotaka. Tujaribuni kurudi kwa Mungu ili kuona Mungu anasemaje na maamrisho ya Allah yanasemaje. Hapo ndipo tutaweza kufaulu yale yote ambayo mabaya tutaweza kuyawacha, na badala yake tutafata mema ambayo Mwenyezi Mungu anayataka. Bila hivyo tutakuwa hatuwezi kwenda mbele. Serikali inapiga kelele kila siku, serikali inahakikisha kwamba inaimarisha ulinzi wa kuhakikisha kwamba vitendo vya udhalilishaji vinaweza kuondoka ama vinaweza kubaki historia. Lakini tumekuwa sisi wenyewe bado tunajitoa fahamu. Sifikiri kwamba mtoto ukimshikia mkwaju kwamba kila siku utamwadhibu halafu baadaye yule yule ndo atakaye yani uhakikisha kwamba ndo atafahamu.
Hawezi.
Sio vyema, isipokuwa na yeye mwenyewe ajikubalishe. Kwa hiyo ipo haja sisi wenyewe tujikubalishe, ikiwa mama kutoa ripoti, ikiwa baba kujikubalisha, kuhakikisha kwamba wewe baba, kwa sababu hata ndani ya nyumba wakati mwingine pia inakuwa hamuaminiki. Hauwezi kuamini ndani ya nyumba kwamba huyu baba nikimwachia mwanangu. Mimi nishapata kusikia story moja, kuna mama ananiambia nina safari yangu lakini naogopa kwa sababu huyu baba naona kama hajanikalia vizuri. Anamshakia tu lakini yani hamuamini, na ananiambia na matukio ambayo ninayasikia siwezi kumpa asilimia zote. Kwa hiyo pia mnakuwa kina baba mnakuwa mnatutia wasiwasi wa kukuachieni watoto ndani ya nyumba endapo sisi tunatoka.
Zote.
Unatukuta ndo kama hivi. Saa hizi tupo katika majukumu kuhakikisha kwamba siku zinakwenda mbele, kuhakikisha kwamba maisha yanasogea vizuri. Kwa hiyo sasa ndani ya nyumba tumeacha watoto. Ndani ya nyumba wakati mwingine tumemwacha baba, au baba yule yule katoka kenda zake na mahangaiko yake anaweza kurejea. Kwa hiyo ni vyema kabisa, mimi nitarudi tena, turudi tu kwa Mungu wetu ili kuweza kuhakikisha kwamba vitendo vya udhalilishaji inabaki kuwa historia na watoto wetu wanabaki kuwa salama na watoto wetu wanabaki kuwa na amani.
Asante sana Fatma, nadhani umetoa ushauri mzuri. Ni vyema jamii sasa na dini, kwa dini zote wakarudi kwa katika miongozo ya dini ili kudhibiti kutokea kwa matukio haya na matukio mengine ambayo yanakwenda kinyume na miongozo ya dini.
Karibu kwenye YouTube chaneli yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.